Pride.
Baada ya kuona watu wenye ushawishi katika mitandao ya kijamii wakizungumzia na kushawishi watu juu ya kupata sindano za kujaza mashavu, kuzuia makunyanzi na kufanya midomo kuwa na nyamanyama kupitia mitandao hiyo ya kijamii ya Instagram na TikTok, Harriet aliamua kuifanya midomo yake ivutie kwa matumaini kwamba midomo yake itakuwa mizuri zaidi. Na nukuu alichokizungumza: kwa ubora na ukubwa wa kizazi chetu kwenye mitandao ya kijamii, hivi karibuni nilidhani pia mimi ningeweza kufanya hivyo. Kuna shinikizo kubwa kuhusu hilo. Tumesikia mambo mengi, inaonekana kama jambo la kawaida kufanya, amesema Harriet. Kutokana na ushawishi huo kupitia mitandao hiyo ya kijamii, Harriet alienda moja kwa moja katika hospitali fulani hivi na kuamua kufanya hiyo sajari ama kuongeza midomo ili kuweza kuvutia zaidi. Sasa wakati Harriet Green alipoondoka kwenye saluni baada ya kudungwa sindano ya kubana midomo, alihakikishiwa kwamba uvimbe wa ziada uliojitokeza utaisha baada ya siku chache tu, lakini miezi mitatu baadaye midomo yake ilikuwa bado imevimba kwelikweli. Midomo yake ilikuwa imevimba kiasi cha kushindwa hata kufunga mdomo wake vizuri. Harriet mwenye umri wa miaka 22 kutoka Uingereza aliambiwa na daktari kwamba sasa alihitaji taratibu tatu tofauti za kurejesha midomo yake ambayo iligharimu zaidi ya US$700 kwa jumla. Na nukuu maneno yake: midomo yangu ilikuwa mibaya sana kiasi kwamba sikuweza hata kufunga mdomo wangu kwa sababu nilikuwa na uvimbe mgumu kwenye midomo yangu, anasema Harriet. Baada ya kupata changamoto hiyo, sasa Harriet anatambua kuwa huo ni uwanja wa hatari na kwamba picha zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii hazionyeshi ukweli wakati wote. Madhara yake yanaweza kuwa mabaya, huwezi kupata matokeo unayoyataka kila wakati. Bado hajihisi salama anapotabasamu kama ilivyokuwa hapo awali. Miongoni mwa madhara yake ni kwamba hapo awali matibabu ya awali yaligharimu US$165, lakini kufikia sasa Harriet amemlipa Dr. Saba Raja ambaye anamiliki kliniki yake ya urembo huko Norwich zaidi ya US$700 kurekebisha midomo yake. Dr. Raja analazimika kufanya matibabu kadhaa ili kuponya midomo ya Harriet. Na nukuu maneno yake: kila mwezi mimi hujibu maswali kutoka kwa wasichana wadogo ambao wameenda kwa ajili ya kuongeza sehemu ya chini ya macho au kuongeza ukubwa wa midomo na sasa na matatizo, amesema Dr. Raja. Dr. Raja anaelezea tasnia hiyo kama pori lenye giza, huku watu wanawadunga sindano wakiwa wamekaa kwenye magari yao na jikoni. Anasema sindano za kuzuia makunyanzi zinaweza kupatikana tu kwa agizo la daktari, lakini mtu yeyote anaweza kununua na kumdunga mtu. Viongeza ngozi au midomo na uso vinaweza kununuliwa kutoka tovuti au mahali pengine na mtu yeyote ambaye amefanya kazi kwa kozi ya siku moja tu. Kwa upande wa Daktari Tamara ambaye ni wa muungano wa madaktari wa ngozi wa Uingereza, anasema kwamba tatizo kubwa ni dawa za ujazo wa ngozi kwa sababu mtu yeyote anaweza kujidunga na ni hatari kubwa kuliko taratibu nyingine zote za urembo. Ameongeza kwamba inaweza kusababisha upofu wa kudumu na ni moja ya hatari zinazoweza kutokana na hiyo hali ya kufanya sajari ama kuongeza maumbile katika mwili wa binadamu. Pia anasema kwamba husababisha kuziba kwa mishipa ya damu. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.